Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Alhamdulillahi alladhi sahala liibadihi siyama walqiyama wa yassara. Nahmaduhu ala ni'mati allati la tuhsa wa la tuhsar. Wa nashkuruhu ala fadlihi wa ihsanihi wa haqqu lahu an yushkar. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Rabbuna tafarrada bil khalqi wat tadbir wa kulla shay'in 'indahu bi ajalin muqaddar. Wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu afdala man sama wa qama wa salla wa zaka wa hajja wa atamara. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi alladhina sabaqu ila alkhairat fanima as-suhub wal mu'shir wa ala at-tabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin ma bada'a al-fajr wa anwara wa sallim tasliman kathira. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamdu. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kullama sama saimu wa aftara. Allahu akbar kullama laha sabahu idi wa asfara. Allahu akbar kullama laha barqu wa anwara. Allahu akbar kullama ar'ada sahabu wa amtara. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ma'ashara almu'minina walmu'minat, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi jalla jalalu. Ndugu zangu katika iman, ninakuhusieni ikiwa ni pamoja na kuihusia nafsi yangu. Ninachokuhusieni ni juu ya suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa tukizingatia tuko ndani ya siku ya Eid na tumemaliza ibada kongwe, ibada kubwa, ibada ya mfungo wa Ramadhani. Hivyo basi tusimchukize Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuwa tumemfurahisha na kumridhisha. Ndugu zangu katika iman, inna yawmakum hadha yawmun adhim, hakika siku yenu hii ya leo ni siku kubwa, wa idun karim, na ni siku ya Idi iliyo njema. Ahalla Allahu lakum fitra, ni siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuhalalishieni kula baada ya kuwa alikuzuieni kula kwa muda wa mwezi mzima, min tulu'i alfajri ila ghurubi shamsi, toka alfajiri ilipokuwa ikichomoza mpaka jua lilipokuwa likizama, mulizuiliwa kula. Lakini siku ya leo ni siku ambayo ahalla Allahu lakumul fitra, Allah subhanahu wa ta'ala amekuhalalishieni kula. Na ndio maana asubuhi kabla ya kuja katika musalla, kwa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa ni vyema upate chochote. Ndiyo sababu ya kuitwa Eidul Fitri, lazima ufungue kinywa. Wa harrama alaikum siyama, na siku ya leo ndio siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuharamishieni kufunga. Yoyote atakayefunga siku ya leo anaandikiwa madhambi na Allah subhanahu wa ta'ala. Innama hiya yaumul akli wa shurbi, hakika siku ya leo ni siku ya kula na kunywa na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Yaumun kulluhu birrun wa ihsan, siku ya leo nzima ni siku ya kufanya wema, ni siku ya kufanya ihsani. Mbele yetu kuna mayatima, Mbele yetu kuna wajane, mbele yetu kuna fukara wal masakin, lazima watendewe wema, lazima watendewe ihsani, tuchanganyikane nao, tule na kunywa pamoja nao, na ikiwezekana tuwasaidie. Wa fihi almuslimuna yashkuruna rabbahum wa yukabbiruna ala ni'mati alislam. Na katika siku hii ya leo ndiyo siku ambayo Waislamu wanamshukuru Mola wao na wanamtukuza kwa kutoa takbira juu ya neema ya Uislamu. Ala ma aulahum min alfadhli wal in'ami, wanamshukuru na kumtukuza juu ya kile alichowapa miongoni mwa neema. Na hakuna neema kubwa kwanza ni kujaliwa kuwa Muislamu, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala pia akakujalia ukawa ni mwenye kutekeleza yale aliyokuamrisha na kujiepusha na yale aliyokukataza. Kwa hiyo ni siku ya kumshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni siku ya kumtukuza sana Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia na kutuwafikia tukaweza kukamilisha funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Siku ya leo ndugu zangu katika iman, huwa yaumul jawaiz, ni siku ya kupokea tuzo, ni siku ya kupokea malipo. Ni kama vile mfanyakazi kafanya kazi mwezi mzima, anakwenda kwenye dirisha la kupokelea mshahara. Ndivyo ilivyo katika siku hii ya leo. Na sisi tumekuja hapa kwa ajili ya kupokea mshahara wetu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu anawaambia malaika, ashhidu ya malaikati, shuhudieni enyi malaika wangu, anni kad ghafartu lahum, ya kwamba mimi nimewasamehe ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ndugu zangu katika iman, siku ya leo ni siku ambayo yarji'u fihi aqwamu min almusalla, wanarejea ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka katika swala yao ya Idi na kurejea katika majumba yao, wakad kharaju minadh-dhunubi, na hali ya kuwa wameepukana na madhambi, kayaumi waladatuhum ummahatuhum, wanakuwa weupe kama ile siku waliozaliwa na mama zao. Nas'alullaha an yaj'ala aljamia minhum, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sisi sote tuwe ni miongoni mwa wale waliosamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Faya fauza al-amilin, kufuzu kulioje kwa wale waliofanya amal ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa wale waliofanya ibada ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa ya farhata saimin, na furaha iliyoje kwa wale waliotekeleza yale mambo ambayo yanatakikana kutekelezwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwemo saumu. Bihadha al-yawm al-azim, furaha iliyoje kwa kufikiwa na siku hii ya leo, siku tukufu. Wa ya khaybata al-mufratin al-mahrumin, lakini hasara iliyoje kwa wale waliopitwa na msimu huu wa ibada. Hasara iliyoje kwa wale waliomuasi Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hasara iliyoje kwa wale waliofupizika kufanya ibada ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa kweli watu hao wamenyimwa kheri kubwa. Al-Eidu ta'birin sadiqi an intimai al-umma lidiniha. Idi jamani ni mazingatio ya kweli kuangalia ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam namna gani wamekuwa kwa ajili ya kuiendeleza dini yao, namna gani wamekuwa kwa ajili ya kutekeleza mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna likulli qaumin eid, hakika kila watu wanaidi, kila kaumu ilikuwa ina sikukuu zao. Wa hadha iduna maashara almuslimin, na hii ni idi yetu sisi Waislamu. Fahuwa dinul fitra, hii dini ya Uislamu ni dini ya kimaumbile. Allah subhanahu wa ta'ala alijua hawa waja wangu nimewaumba, maumbile yao ni kufurahi, lazima wawekewe siku ambayo watafurahi. Kwa hiyo dini ya Uislamu ni dini ya maumbile, haikumbana mtu, haikumfinya mtu. Allah subhanahu wa ta'ala anapolikataza jambo lazima akuwekee jambo la badali. Kwa hiyo kuna kufurahi kwa kheri, kuna kufurahi katika mambo aliyotuelekeza Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo dini ya Uislamu huwa dinul fitra, ni dini ya kimaumbile.
Yafrahu alabdu fil idi, anatakiwa afurahi mja wa Allah katika siku ya Idi, bima abaha Allahu, kwa kufanya yale aliyoyahalalisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayastamti'u bitayibati, na astarehe kwa kula vyakula vizuri, kula vinywaji vizuri, kuchanganyikana na mkewe wa halali, maajtinabi munkirati al-akhlaqi, pamoja na kujiepusha na tabia mbaya. Wa innama tatabayanu akhlaqul umami fi a'yadiha, jueni kwamba watu huwa wanabainika tabia zao katika siku za Idi. Hakika si vinginevyo watu hubainika tabia zao siku za Idi. Utamjua mtu ana tabia gani siku hii ya leo. Ikiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani alijiziwilia mwezi mzima kula na kunywa, na kama alikuwa ni mlevi kabla ya Ramadhani hakulewa tena, kama alikuwa ni mzinifu kabla ya Ramadhani hakuzini tena, Ramadhani imemalizika. Innama tatabayanu akhlaqil umami fi a'yadiha, tutawajua baadhi ya watu tabia zao. Je, walikuwa wanafunga kweli au ilikuwa ni kufuata mkumbo tu? Siku ya leo tutawajua tabia zao. Wapo ambao utawaona tayari wamekushaanza kwenda kwenye mabaa, wengine wanacheza kamari, wengine watarudiana na vimada wao. Innama tatabayanu akhlaqul umami fi a'yadiha, siku ya Idi ndio siku ya kujua tabia ya mtu. Ndugu zangu katika iman, al-Eidu farhun wa shukrun bima atamma Allahu ala ibadihi minan ni'ma. Idi ni furaha na ni siku ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale aliyoyatimiza juu ya waja wake miongoni mwa neema, wa bima wafaka litaa, na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwafikisha sisi kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ndugu zangu katika iman, hii dini ya Uislamu ni dini nzuri sana. Hata sikukuu zetu utaona zinakuja baada ya ibada. Yaani tunafaradhishiwa ibada kadhaa, tukishaifanya kisha baada ya hapo tunaletewa sikukuu. Utaona faidul fitri jaa baada ibadati saum. Idil Fitri imekuja baada ya kuitekeleza ibada ya funga. Wa Idil Adha jaa baada ibadati alhaji, na Idil Adha imekuja baada ya kutekeleza ibada ya hija. Hakuna sikukuu inayokuja bila kutanguliwa na ibada, lazima itatanguliwa na ibada. Hii tunajifundisha nini? Lazima ndani ya mwezi, ndani ya siku ya Eid tushereheke kwa yale yanayomridhisha nani? Yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu sikukuu yenyewe imekuja baada ya ibada. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikie ili kuendelea kupata radhi zake kuanzia siku ya Eid na masiku yanayoendelea. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum ولسائر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Amma ba'd, usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallahi jalla jalalu. Ndugu zangu katika iman, ninakuhusieni katika khutba ya pili kama ilivyo wajibu kuihusia nafsi yangu. Ninachokuhusieni ni juu ya suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa katika siku hii ya Eid na hata katika masiku yanayoendelea. Tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, leo tuna mambo mawili kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema lisaimi farhatani yafrahuhuma, mfungaji anazo furaha mbili anazozifurahia. Na mambo mawili anayoyafurahia mfungaji siku ya leo. Cha kwanza kabisa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha aftara fariha bifitrihi, pindi anapofungua basi hufurahi kwa kule kufungua kwake.
Na ndio maana hii ikaitwa Idul Fitri, kwa sababu leo tumefungua, tumefuturu. Hiyo ni furaha ya kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema. Lakini furaha ya pili Mtume anasema wa idha laqiya rabbahu, na atakapokutana na Mola wake siku ya Kiyama, fariha bisaumihi, atafurahi kwa funga yake, namna malipo yatakavyokuwa. Hizo ni furaha mbili. Wa'lamu anna tauhida aslu lislami wa ruknuhu lmakin, najueni kwamba tauhidi ndiyo asili ya Uislamu na ndiyo nguzo yake. Yaani mtu unapopoteza tauhidi umepoteza jambo kubwa sana. Lazima maisha yetu tuyahusishe kwa tauhidi, tujiepushe na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wajtanibu madhanna shirki wa masalikahu, na mujiepushe na kuingia mahala penye shirki na kupita zile njia zinazopelekea kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Usikum wa nafsi biwasiyati rasuli sallallahu alaihi wasallam, ninakuhusieni lakini pia ninaihusia nafsi yangu kufuata usia aliyohusia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa yajudu binafsihi, naye Mtume aliutoa usia huu wakati ule roho yake inatolewa. Wa huwa yualiju sakarati lmauti, Mtume sallallahu alaihi wasallam anautoa usia huu hali ya kuwa anaugulia sakaratul mauti. Hii ni kuonyesha kwamba usia huu ni muhimu sana, kwa sababu wakati ule roho inatolewa ni wakati mgumu sana. Ukimuona mtu yoyote anausia kipindi hicho, basi jua kwamba usia huo ni mkubwa na inatakikana kuushika. Mtume anautoa usia huu hali ya kuwa yuko katika joto la sakaratul mauti. Wayamsahu wajhahu sharifi bilmai, na akifuta uso wake mtukufu kwa maji. Wayaqulu subhanallah inna lilmauti la sakarati, naye Mtume anasema ametakasika Mwenyezi Mungu, kwa kweli mauti yana mvinyo, mauti yana tabu, mauti yana kilevi. Lakini pamoja na hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa usia. Kautoa usia gani Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mtume anasema as-sala as-sala wama malakat aymanukum. Jamani, mimi ninaondoka, shikamaneni na swala, shikamaneni na swala, jitahidini kuwatendea ihsani wale mnaowamiliki kwa mikono yenu ya kiume. Leo misikiti tabaki yatima, watu wataiepuka misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala, watakuwa hawana ibada tena, hawana habari tena na ibada hii ya swala. Na swala ndiyo swala jamani, swala ndiyo swala. Huwezi ukafanikiwa katika jambo lolote kama we huswali, kwa sababu swala ndiyo inaomkataza mtu kufanya maovu, swala ndiyo inaomkataza mtu kufanya machafu. Allah anasema aqimi salata inna salata tanha anil fahshai wal munkar, simamisha swala, hakika swala inamkataza mtu kufanya mambo machafu. Jamani, nakuhusieni usia alokuhusieni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Msiache misikiti ikawa ni mipweke, endeleeni kuijaza misikiti kama ilivyokuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ukitaka kujua uzito wa swala, damu ya Muislamu imehifadhika kwa sababu ya kuswali. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah, nimeamrishwa kuwaua watu, kupigana na watu mpaka washuhudie la ilaha illa Allah Muhammadu rasulullah. Wakishashuhudia ni wapige vita mpaka wasimamishe swala. Wakishasimamisha swala ni wapige vita watoe zaka. Wakishatoa zaka ni wapige vita wafunge mwezi mtukufu wa Ramadhani. Anasema fa idha fa'alu dhalika, watakapoyafanya hayo, asamu minni dimaahum wa amwalahum, zitakuwa zimehifadhika kutokana na mimi damu zao na mali zao. Kwa hiyo ina maana usiposwali damu yako haijahifadhika, mali yako haijahifadhika. Tazama hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anagawa ngawila, akajitokeza bwana mmoja akasema, aadil ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, fanya uadilifu. Mtume akasema, faman yaadilu idha lam yaadil Allahu wa rasuluhu, ni nani atakayefanya uadilifu kama hakufanya uadilifu Mwenyezi Mungu na Mtume? Huyu bwana alipojibiwa maneno haya akaondoka, akaogopa, akakimbia. Khalid ibn al-Walid akamwambia, afala adriba unukahu ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, Kwa nini usinipe ruhusa mimi niende nikakate shingo yake? Unafikiri Mtume alisema nini? Alisema da'ahu la'allahu yusalli, muache, huenda anaswali yule. Kilichofanya damu yake isimwagike ni nini? Ni swala. Swala ni kitu kizito sana, lakini pia tushikamane katika dini ya Allah kwa pamoja, tusifarakiane, tuondoe mizozo, faraka haifai. Hii inatudhoofisha sana katika umma huu wa Kiislamu. Allah anasema wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, shikamaneni katika kamba ya Allah kwa pamoja na wala msifarikiane. Innama yaakulu dhiibu alghanama alqasiya, hakika si vinginevyo mbwa mwitu pia huwa anamla yule kondoo aliyojitenga. Sasa tunapofarakana, ina maana kila mmoja atabaki peke yake, adui atapata nguvu. Ni lazima tushikamane, ndipo pale tutakapotengeneza nguvu ya Uislamu. Qala Allahu tabaraka wa taala fi muhkami kitabihi tanzil wa qawluhu alhaqqul mubin wa lam yazal qailan alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafa'ir rashidin wa an baqiyati ashabi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'u du'a ya rabbal alamin. Eidul Mubarak. Taqabbal Allahu minna wa minkum salihal a'mal. Kullu am wa antum bikhair.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.